Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, ya favorite show kwa ajili ya habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Kama kawaida yetu leo tumekuandalia zile story kubwa kabisa kutoka kwa wasanii kwenye Bongo Flava, kwenye filamu, stories za mbele, kwenye social media, ni kitu gani ambacho kimetrend. Vitu vyote hivyo leo tuko navyo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, lakini bado tunakukumbusha swala zima la kucheza Tatu Mzuka. Kama mpaka sasa hivi haujacheza Tatu Mzuka, hakikisha unafanya hivyo kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshinda mamilioni ya fedha. Kumbuka kwamba ukishinda Tanzania pia inashinda, na ni rahisi sana kucheza Tatu Mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo,
Yes, baada ya hapo unakwenda moja kwa moja kuchagua namba zako tatu za bahati na zakawa ni 774 ikifuatiwa na EATV. Alafu baada ya hapo unakwenda kuchagua kiasi cha pesa na unaanza kucheza Tatu Mzuka. Na leo kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, kama wewe ni mwoga wa kucheza Tatu Mzuka, labda umeshajaribu mara 4 mara 5 na umeona namba zako zinakataa, buni namba fulani, alafu mDM Suzy kupitia Instagram, mtumie direct message kupitia Instagram.
Yes. Yes.
Unatumia jina gani Instagram?
Susan Bernard TZ.
Andika Susan Bernard TZ mtumie, au nitumie mimi pia kupitia @SamMisago, umeona bana Instagram. Alafu kisha ni DM hizo namba, mimi nitajaribu kuzicheza hizo namba, na kama nitapata kushinda kupitia namba zako za bahati, basi unakuwa una 10% kwenye huo mchongo, umeona bana, kwa sababu idea ya namba za bahati zimetoka kwako, si ndio?
Yes. Ya ule mkwanja. Yeah.
Kama unaogopa kutumia namba hizo za bahati, lakini pia kama unazo namba zako za bahati, usiogope kujaribu leo kucheza Tatu Mzuka na kushinda. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, bana, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Moni kutoka Central Zone Majengo Sokoni, anasema Nikki Mbishi analalamika sana.
Sioni kama anafanya kazi ambayo, umeelewa, zaidi kama anavyolaumu. Umejua ni mtu ambaye kulaumu, kubeza, umeelewa?
Lakini pia Nikki Mbishi naye anasema kwamba hana maana mbaya ya kuyasema hayo makundi.
Napowazungumzia watu kama hao uliowataja au machalii, sikuwa depict kwa maana ya negative yoyote.
Of course, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, story hiyo kubwa tunayo kati ya Nikki Mbishi na Moni wa Central Zone, so stay tuned for that.
Central Zone.
By the way, Moni ameunda kundi ambalo linaitwa Moko na ndo ambalo limeibua zaidi hii story na kumfanya Nikki Mbishi azungumze.
Moko.
So stay tuned for that. Kwenye KKM leo kutoka katika mitandao ni Uchebe na Shishi Baby, namzungumzia Shilole.
Do.
Kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii Tanzania kama Instagram, Twitter au Facebook, utagundua kwamba pamekuwa na story ambayo inazungumzia mahusiano au ndoa ya Shilole na Uchebe kwamba kwa sasa ipo kwenye mawe kama hawaelewani hivi.
Yaani watu wanasema kwamba imevunjika sasa hivi kila mtu ameshika lake, lakini bado tutaendelea actually kuifuatilia hii story kwa undani zaidi tujue kama kuna ukweli wowote. Hiyo yote ni baada tu ya Uchebe kuposti ua kwenye mtandao wake wa Instagram ua jeusi, alafu kuna maneno ambayo aliandika pale chini ikiwa inaonyesha kabisa kwamba inawezekana wawili hawa ndoa yao haiko salama.
Of course, kwenye ENEWZ Short Back leo we go way back na kuangalia msanii mkubwa kutoka Bad Boys Entertainment, French Montana alikuja Uganda, Afrika Mashariki kufanya documentary kwa ajili ya Afrika, akatoa pesa nyingi ili kiweze kujengwa kituo cha afya kwenye kijiji fulani kule Uganda, lakini pia aliweza kufanya video yake ya Unforgettable, umeona bana, akiwa Uganda. So hii story ilikuwa ni kubwa sana Afrika kutokana na French Montana na ukubwa wake katika muziki wa rap na hip hop duniani, ukizingatia pia ni msanii kutoka Morocco. Hii story tunayo leo kwenye ENEWZ Shortback.
Hii ni ENEWZ Shortback. March 14 mwaka 2017, picha zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram zikimwonyesha rapa kutoka Marekani French Montana akiwa na baadhi ya mashabiki wake nchini Uganda wakitupia pozi la picha. Habari zikawa kubwa zaidi kwa rapa huyo mwenye asili ya Morocco ambaye anafanya kazi zake za muziki nchini Marekani. Alikuwepo Uganda kuanzia March 11 akifanya documentary kuhusu Afrika na kushoot video yake iliyotarajiwa kutoka mwezi April.
Too much for you alone. Baby, go and grab some bad bitches, bring them home.
April 13 mwaka 2017, channel French Montana katika mtandao wa YouTube ikapandisha video ya Unforgettable yake Montana akishirikiana na Swae Lee ambayo ilishutiwa nchini Uganda. French Montana kwenye baadhi ya interview alinukuliwa akisema kuwa ilikuwa ni ndoto yake kushoot video Africa. Kama haufahamu, video hiyo aliyoshuti akiwa Kampala nchini Uganda akiwa na kundi la Triplet Ghetto Kids imekuwa ni video ya French Montana kuwahi kutazamwa zaidi kuliko zote alizowahi kushuti kabla katika mtandao wa YouTube. Hii ni ENEWZ Short Back. You can call me Mtaki Gamba.
Too much convo, 24 hours when you stand next to me, 24 hours. She left her man at home. She don't love him no more.
Karibu sana kwenye show. Na sasa hivi bwana ni time ya mastori ya town. Bwana, Country Boy pamoja na Moni wa Central Zone waliunda kundi lao ambao linakwenda kwa jina la Moko, ambao tayari wameshatoa ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Nikis Mwa, yeah?
Ni Kiss ni Chum mwa, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, baada ya Nikki Mbishi kusema kwamba haya makundi hayana mwelekeo wowote, akitaja pia kundi la Rostam, la Roma na Stamina.
Yeah.
Moni anazungumza. Moni anasema kwamba Nikki Mbishi ni msanii mwenye heshima kubwa sana, ila hakutakiwa kufanya jambo ambalo amelifanya, kwa sababu Nikki Mbishi pia ni mtu wa kulalama sana, ni mtu wa kulaumu sana. Anapoenda kwenye interview zake analaumu kwamba kuna mambo fulani hafanyiwi, analaumu watangazaji. Na pia Moni anasema kwamba haoni kazi kubwa yoyote ambayo Nikki Mbishi amekuwa akiifanya kwenye muziki kwa sasa, labda zamani.
Anaifanya.
Anamheshimu, ni kaka mkubwa, ila hakutakiwa kuzungumza kama ambavyo amezungumza.
Mimi nashangaa sana mtu kama Nikki Mbishi kuwa ni brother ambaye yupo kwa ajili ya kublame, kulaumu laumu, unajua sioni akifanya kazi, umeelewa? Sijui, labda sijui kama nakosea. Way back labda, umeelewa, alikuwa yuko anafanya kazi, lakini sioni kama anafanya kazi ambayo, umeelewa, zaidi kama anavyolaumu. Unajua ni mtu ambaye kulaumu, kubeza, umeelewa? Anabeza tu watu, yeye kila siku anabeza watu, unajua hichi kitu lazima tukiseme, unajua hata kama pengine management hataki mimi niongelea mambo, lakini inabidi niweke sawa, unajua. Uwezekano wewe ukawa ni bro mmoja ambaye kila siku wewe upo kwenye kulaumu laumu tu. Ukienda unaujiwa unalaumu watangazaji, ukienda kufanyaje unalaumu, unaongea sijui mtu kwa nini usinifanyie, ufanyiwe hivyo na nani? Umeelewa? Jifanyie hivyo vitu mwenyewe bro, au sio? Tunakuheshimu, au sio bwana? Una game yako, game yako ina mizizi mizuri, ni mwandishi mzuri, tunakubali mashairi yako, au sio bwana? Mmoja wa waandishi wazuri kabisa, lakini kwa nini umekuwa mtu wa unalialia, unajua yani kila saa unalaumu laumu, yani unataka fanyaje au muongelee yule kakosea, wewe ndio uko sahihi, usahihi wako umeuonesha wapi? Umeelewa? Kazi zako ziko wapi? Umeelewa? Umeelewa? Mbona yani sielewi kwa nini mtu anakuwa bro wa hii style. Unajua vitu kama hivyo sometimes unaweza ukawa unaongea afu kaonekana una disrespect, lakini sio disrespect. Mtu kama hivyo anaweza kutoka kwenda kuongea kwenye media kwamba vile anakujua sana au pengine labda ana mchango wote kwenye game yako, unajua zile, lakini serious kwamba sioni kazi akifanya kama analalamika lalamika. Amekuwa mtu wa kulalamika lalamika, anaongea ongea ovyo, unajua anaongea ongeleaga watu miaka nenda rudi, so ni kitu kibaya kwake. Mimi namshauri abadilike, afanye kazi zake, au sio bwana? Angalie kazi zake, upeleke muziki wake mbele zaidi, au vipi? Aje tu akina director Nicholas wamshutie video kama anataka, tutamwombea. Kina Lucas Swahili wamshutie video kama anataka, tutamwombea, au sio bwana? Yeah, kama anaona yeye anafanya kitu sahihi zaidi, kama anaona anakwama, aombe msaada, sio analalamika lalamika, unajua zile. Kwa mtu wa kulaumu laumu sana, nalialia.
Unadhani ana shida ya kushoot video na kina Nicholas?
Naona mimi namsikia interview zake, sijui nini, labda kama unaona mimi sina video kali, kwa nini unipe video kali? Nani akupe video kali? Ungesema kama unataka, sema omba msaada, usitake kwamba watu wakufuate, wakubembeleze. Hamna mtu ana muda wa kukubembeleza sasa hivi, umeelewa? Kuna watu wengi wana vipaji, umeelewa? Afu generation inazidi ina skip, au sio bwana? Ufanya kazi zaidi ya miaka 10, kumbuka generation ina change, utakuja wasanii wengine, utakuja watu wengine, watu wanaangalia priority zao, au sio bwana? Umeelewa? Watu wana invest, utaona mabendi yao wanafungua, wanaweka hela, umeelewa? So wewe unajipush vipi? Wewe kama wewe, umeelewa? Sio ni mtu wa kulaumu laumu tu. Watu ukiona madogo wanapambana na juhudi kwenye game yao, unakuwa ni mtu wa kuchukia chukia, unaongea ongea ovyo, unajua. So it's not good yani. Kwa hiyo so mimi siogopi kitu chochote, au sio bwana? Bro, fanya mambo yako, achana na kuongea ongea kuhusiana na kizazi kipya tunavyofanya au mambo yetu tunavyofanya. Kama ulikuwa unahitaji msaada, omba watu wakusaidie, usio mtu wa kulaumu laumu. Siwezi kujali mtu anasema kauli kwamba ni makundi ya kupita.
Sababu mtu sio Mungu, umeelewa? Mtu mwingine anaweza akasema hivyo afu yeye mwenyewe kundi lake tu labda yeye mwenyewe alikuwa na kikundi kimemshinda. Kwa hiyo anaweza kaongea kutokana na experience ya uzembe wao au yani wao walivyoshindwa kuendesha makundi yao kaanza kutuletea mifano sisi. Hapana, sisi tunaomba Mungu na Mungu ndiye anayepanga kila kitu. So tunaomba Mungu tuendelee tuweze kufika mbali zaidi kwa sababu tuna kazi nyingi inabidi zitoke ziwafikie Watanzania wetu. So yeah, sisi tunaomba Mungu tuendelee kufika mbali zaidi. Mtu kama anatuleta habari za uganga wa jadi kututabiria kwamba tutananili, hiyo ni ramli zake kama yeye. Muziki wangu mimi sio kilinge. Mimi sifanyi kilinge. Mimi nafanya muziki biashara. Nime rap since way back, nilikuwa na kina Langa, watu ambao walikuwa wanafanya rap lakini wako kwenye biashara, umeelewa? Wana mitazamo ya kibiashara, ndio watu walikuwa wananikocha, wananipa njia. Yo, siwezi kumsikiza mtu mwingine yote ambaye hajawahi kunipa kitu chochote cha manufaa wala kunishauri kitu chochote.
Mnapita tu, mna upepo wenu, yani kwamba mnapita tu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru mashabiki zetu wanaotusupport, maproducer wetu na madirector, of course media, au sio, kama hivi EastAfricaTV. Bwana mnanisupport sana, nashukuru Mungu ya.
Mfano wewe, okay, ni kiss, ni chum, mwa. Baby ni kiss, ni chum, mwa. Baby girl I say ni kiss, ni chum, mwa.
Yes, bana, ndamthamini campaign it's on. Tunahakikisha kwamba mwaka huu tunafikisha pedi kwa wanafunzi wa kike na wasichana kwenye mikoa tofauti Tanzania. At least tuguse wanafunzi zaidi ya 1000.
Yeah.
Mwaka jana tuliweza kugusa maisha ya wanafunzi zaidi ya 500 wa kike kwa kuwapelekea pedi ambazo tulizipata kupitia kampeni kama hii.
500.
Namthamini campaign season 2 it's on, na kauli mbiu ya kampeni mwaka huu na simama naye kupitia EastAfricaTV, East Africa Radio, Facebook na Twitter pia tunatoa updates zote juu ya hii kampeni na jinsi gani ambavyo wewe unaweza kushiriki kuchangia chochote kupitia hii kampeni.
Yeah.
Kama unapenda kuweka mchango wako kupitia benki, basi unaweza kuweka kwenye akaunti ya Access Bank, Msichana Initiative Organization, bank number, I mean account number 0124 100 370 567. Narudia, ni Msichana Initiative Organization, Access Bank Tanzania, account number 0124 100 370 567. Lakini pia unaweza ukatuma kiasi chochote cha pesa kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea kupitia namba zetu ambazo of course ni 5594185. Kama unatumia M-Pesa, it's very simple. Unaenda kwenye sehemu ya kuweka namba ya kampuni, unalipa kupitia M-Pesa na unaweka 5594185, alafu unaweka kiasi cha pesa unakituma kama unalipa kupitia kampuni. Ila kama unatumia Airtel au Tigo, basi unatutumia moja kwa moja hii pesa, kwa sababu of course unachagua kulipa kupitia M-Pesa. Hii namba ya 5594185 ni namba ya simu ya M-Pesa. Kwa hiyo kama unalipa kupitia Tigo Pesa, unalipa kupitia M-Pesa. Kama unatuma kupitia Airtel Money, pia unatuma kwa kulipa kwenye mtandao mwingine, alafu unachagua M-Pesa, alafu unatuma pesa yako kupitia 5594185. Changia uwezacho, si ndio mami?
Yes, tukumbuke kwamba bwana kuna wasichana wengi sana katika mashule mbalimbali, kwenye shule za msingi, kwenye shule za sekondari ambao wanateseka sana kutokana na swala la pedi. Unakuta wasichana wengine wanatumia vitu ambavyo hata sivyo, vitu ambavyo kwa baadaye vinaweza vikawa vinahatarisha maisha yao. So tuungane kwa pamoja kuchangia pedi kwa wale wasichana ambao wanajikuta kwa katika wakati mgumu ikifika tu ile swala la kuwa katika siku zao, yeah? Oh yes, baada ya Moni Central Zone kutoa yake ya moyoni bwana, pia tulimtafuta Nikki Mbishi na kumuuliza kitu gani hasa kilipelekea mpaka yeye akasema hivyo, kwa sababu I do believe kwamba kweli kuna makundi ambayo yalikuwepo lakini sasa hivi hayapo tena, lakini sidhani kama ni makundi ambayo yalianzishwa kama ili la Moko, yeah?
Yes, ni makundi ambayo yalianzishwa kama hili la Moko. Kuna Mtu Che ambaye alikuwa na Country Boy, Stamina na nani mwingine, Young Dee, umeona bana. Yes, kulikuwa kuna Matuzo Zero Unit ya Young Killer, sijui na washikaji gani huko. But mwisho wa siku of course ni makundi ya rap, makundi ya hip hop ambayo yanaanzishwa na yanakuwa hayana mwelekeo, au baadaye wasanii wanakuja kutofautiana, of course labda ni pesa, ni ratiba za kazi na issue zingine kama hizo, na makundi haya yanasambaratika. So Nikki Mbishi amewatabiria hivyo pia Moko pamoja na Rostam, na anazungumza kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV na kusema kwamba kwanza Moni anatakiwa ashukuru sana, anapata airtime na kuzungumziwa na Nikki Mbishi, alafu anasema na zaidi ya rekodi 150 ambazo zipo tu studio bado Hazijatoka ambazo ni kubwa kuliko hata hizo kazi za Moni, of course wa Central Zone. Nikki Mbishi kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kwanza Moko wanatakiwa wawe wana shukrani kwangu kwa sababu as long as tunaongelea watu wengine hawawezi kuongelea watu wengine kwenye interview zao, au sio? At least wao wamepata hii airtime sasa hivi kupitia mimi. Najua hata Moko mdogo wangu Country Boys na Moni Central Zone wanaelewa hiyo kitu. Kwa hiyo ninapowazungumzia watu kama hao waliowataja au machalii, sikuwa depict kwa maana ya negative yoyote au la, lakini nilisema siamini kama kwenye ule ustawi au kudumu kwa kundi la design hiyo. Nikakutolea mfano hata Rostam, kwani Roma na Stamina wameanza lini? Simeshaona mengi, tushaona sijui mtu chee sijui nini nini, simeshanielewa. Kwa hiyo ndio maana yangu iliyokuwa.
Moni hajapendezwa na kauli yako pia.
Sasa mimi sipo kwa ajili ya kutoa kauli za kumpendeza Moni. Labda nimwambie tu kwamba Moni, mimi kwenye discography yangu kuna more than 150 songs ambazo pengine ashawahi kuzisikia na ambazo hajawahi kuzisikia. It's just the matter of time. Kwa hiyo kazi mimi ninafanya kuliko wanavyofikiria. Sema ni kwa sababu sitokei tokei kwenye viskendo skendo vyao vile wanavyotokea kila siku, na hawezi kuniona kwa sababu mimi natazamwa na watu makini tu, sio watu ambao wa ajabu ajabu, au sio? Kwa hiyo ni kazi sana kwa mtu wa ajabu ajabu kujua kwamba mimi nipo, ila mtu makini anajua mimi nipo na ninafanya kazi. Yeah.
Lako la mwisho kwenye haya ambayo tumezungumza, unatuambiaje hapo? Ni kweli umekuwa mtu wa kulalamika?
Nimlalamikie nani wakati hii ni sanaa yangu mzee? Labda nimlalamikie Mwenyezi Mungu kwamba Mungu mbona hivi, mbona hivi, lakini unapoepushwa na unapokuwa umekikosa kitu fulani, pengine Mungu amekuepusha na baya au kitu kidogo ambacho wewe umekiexpect, anataka akupe kikubwa zaidi na kizuri zaidi. Kwa hiyo sidhani kama nalalamika. Alafu kitu kingine labda mimi niseme hiyo kauli ya kwamba mtu anakuambia afanya kazi, acha kulalamika, au wafanya kazi wenyewe wasipopewa mishahara yao vizuri, wasipojaliwa vizuri kwenye maofisi yao, wanaandamana, wanabeba mabango, wanasema, wanagoma, wanafanyaje, ziko sehemu tofauti. Alafu game kama ya Tanzania inatakiwa iwe na shukrani kupata mtu kama mimi, kwa sababu wapo wengi. At least unaleta mic yako kwenye pua yangu mbele nazungumza. Sawa, kuna watu hii mic hajawahi kuiona miaka nenda rudi. That means mimi bado nipo kwenye ramani, ndio maana mchango wangu unahitajika na watu wanakuja kunisikiliza ninachokizungumza. Pengine naweza nikawa voice of the voiceless, watu ambao hawawezi kuzungumza ninachokizungumza, mimi ninawasemea. Unashonwa nyuzi mwenzako anaitwa Butimbo, ukiwa mshikaji na Obama mwisho wako utaishia kupindwa. Unju nishaboreka, sijatosheka fungu mazuzu nishachoresha, washaonjeshwa ngumu kumesa, buku si pesa, kuku ni pressure, luku ni stress, ndugu utakesha.